Heartbreak.
Hello everybody, mambo vipi? It's me Zuchilk, the one and only on the Heartbreak, kipindi pekee kabisa kinachopatikana on PMTV. Hakikisha tu kikubwa na download our application uko App Store pamoja na Play Store. Jamani, nawakaribisha sana katika kipindi chetu hiki pendwa, lakini bila kusahau PMBet ndiyo bet pekee Tanzania ambayo inafanya vizuri sana. Hivyo basi hakikisha unabashiri kwa wingi ili uweze kujitengenezea pesa zako za kila wiki, na ukiachana tu kujitengenezea pesa zako za kila wiki uweze kuingia katika draw ya kuweza kujishindia Toyota IST katika promotion yetu ya Super Royal Sport. Bwana, leo nina mgeni na mgeni huyu binafsi ananivutia sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia pia katika kazi zake, anafanya vizuri, anajitahidi, na kutokana na hata yeye age yake bado imeenda, lakini still bado anapambana. Mimi pekee kijana anani-inspire kwamba kuto kukata tamaa. Hivyo basi tutajifunza vingi sana kupitia huyu mgeni wetu wa leo katika kipindi chetu pendwa kabisa cha The Heartbreak. Bwana, mgeni wetu wa leo anaitwa Zuwena Platnumz. Zuwena Platnumz, najua wengi wenu mnamfahamu katika engo tofauti tofauti, ila mimi binafsi nilimfahamu kama Video Vixen. Kikubwa kabisa naweza nikasema kwamba anafanya vizuri sana, na leo katika kipindi chetu cha The Heartbreak tutaweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo katika maisha yake alishaipitia changamoto za hapa na pale. Najua wengi wenu mna hamu na shauku zaidi, hivyo basi hakikisha unaungana na mimi Zuwena.
Yes.
Karibu sana PMTV.
Asante sana, pia nashukuru kuwa mahali hapa. Ya, nimefurahi sana kukaribia hapa PMTV.
Kwanza nikwambie kitu, umependeza sana.
Oh, thank you.
Hivi kwa nini ulijiita Zuwena Platnumz? Kwa nini sio Zuwena Official?
Ya,
Au kutokana na ile The Best nyimbo ambayo ilitoka ukawa kama Video Vixen?
Ya, niliona nijiite hivyo kwa kuwa watu wengi kwa wananiita Zuwena Platnumz, Zuwena Diamond. Sasa nikaona hata nikifanya kazi zangu binafsi ili ziende kwa haraka tu watu wanifahamu kwa jina, nikiweka jina lingine watakuwa wanifahamu. Kwa hiyo nikatumia hilo jina.
Okay, hapo hapo ulijisikiaje siku ya kwanza kabisa unapigiwa simu unaambiwa bwana Monde anakuhitaji uje kwenye nyimbo yake kama Video Vixen? Ulijisikiaje?
Kwanza siku napigiwa simu, nilituma picha siku ya kwanza, ni kama leo asubuhi nikatuma picha. So mimi nashoot video nyingi sana, ilikuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tukapigiwa simu na mshikaji mmoja rafiki yangu akanipigia simu, Zuu uko wapi? Niko nyumbani. Bwana nitumie picha za dada watano fulani hivi, yani ambao micharuko fulani hivi, watano ambao weupe wameng'aa. Nikamwambia fresh, nikamtumia. Mbona yako hujatuma? Kumbe na mimi nitume ya kwangu. Tuma na kwako, acha unazingua. Nikatuma na ya kwangu, yangu ikawa ya mwisho. Mimi nikaona si mambo yale yale tu ya kawaida, tuna video tunashoot sana, tunashoot. Kwa nikatuma na ile pale saa 6 usiku ndo akanicheki. Vipi wewe, umelala unalaje saa hizi? Wewe si msanii wewe. Jiandae tunasafiri kwenda Arusha. Lakini hakuniambia anashoot ni nani, hakuniambia. Sasa sisi desturi yetu kuulizaga nani anashoot? Hatunaga, hatulizagi sisi. Unajua msanii ni kama mwanajeshi, muda wote unaenda jeshi nani vitani.
Sure.
Kwa hiyo akasema sikuuliza si msanii ni nani. Kwa hiyo mimi nikachukua nguo zangu nikaweka hivyo niambia. Nikamaliza nikampigia simu, kanifuata pale na usafiri, mimi nikaondoka location. Mpaka nafika, ilikuwa nafika wapi ile? Maana tumeshutia Arusha ile. Sisi tulifika ilikuwa ni Tanga. Ndio sikia naitwa Zuzu.
Okay.
Kaambia mimi sio Zuu, mimi naitwa Rachel. Hajaelewa huyu. Wakaniacha hivyo hivyo. Hapo
Kumbe wao idea yao iko kwenye nyimbo. Okay.
Sasa ilikuwa ni kitu ambacho ilikuwa kama surprise. Mpaka nafika huko ndo naambiwa wewe bwana hapa tunashoot, wewe ndo vile Vixen na niko peke yako, tunashoot nyimbo ni ya Diamond.
Wow.
Kaambia usiniangushe, kaambia mimi sikuangushi, sinaga kazi mbovu, sikuangushi. Na muamini Mungu atanisaidia nitafanya kitu kizuri. Mimi sio mlevi lakini nifanya kama mlevi. Mimi sanaa naiweza, nashukuru Mungu.
Kumbe hutumii kilevi chochote.
Ano.
Wow.
So nashukuru Mungu nilifanya vile inavyotakiwa kutokana na vile director alinielekeza vizuri, nikafanya kitu kizuri. Ilikuwa kwa mara ya kwanza nikiwa peke yangu eneo la tukio. Sina wale watu ambao nawafahamu, nimewazoea, baada director ambao nilikuwa naye anaitwa Bachu huko kule kwetu Kijichi.
Okay.
Nikiwaona mbele hivi naona kidogo napata ile power fulani hivi, unapata yani kujiamini.
Power fulani, lakini naona ugenini.
Ugenini watu wote si ukiangalia huku mbavu mbavu unaona tu bodyguard tu, hamna yani si wadada wadada wengine. Hamna.
Ile pale kidogo ikanitia kama simanzi fulani, mimi nitaweza kweli? Mbona hata sioni familia zangu huko, rafiki zangu siwaoni. Lakini nikasema nitaweza. Ya, nashukuru Mungu, nilikuwa nikitake one tu, nilikuwa napiga take mpaka Diamond mwenyewe akawa anapenda akiona hivi kitu, ah, wewe unatokea wapi?
Okay. Wow.
Niambie natoka Kijichi. Kijichi? Ah, wewe ushaenda. Akasema, ah, unaona kama naona kama yale. Sasa shoot video nyingi, lakini unaona mwisho wa siku unaona kama unafanya tu kile.
Okay.
Wewe mradi tu ufanye afu uchukue chako usepe, lakini unapopanga wewe na Mungu anapanga yake.
Okay. Hapo hapo Zuwena na swali.
Yeah.
Familia yako kwanza umeolewa au una mume au upo wapi hapo?
Sasa.
Vipi mbona?
Ah, hamna. Kwa swala kuolewa hilo. Hamna, ila sasa tunaanzia kati, si mwisho hata sielewi. Mimi na mtoto.
Okay, una mtoto.
Ya, nilikuwa na mume wangu. Ya, lakini kutokana na mambo ya hapa na pale na sanaa tunazofanya, unajua sanaa mimi za kitambo napambana kwenye sanaa nikiamini ipo siku tatokea hapa. Napenda sana kufanya sanaa.
Mashallah.
Mimi nafanya movie, nafanya video vixen, nafanya pia nyimbo zangu mimi mwenyewe naimba. Kwa hiyo unajua mtu saa ingine unatoka hivi sometimes umechelewa kurudi, hata kama umeaga nini, lakini kuna mambo yalitokea katika familia yangu, ikawa kidogo tuka hitilafu ikatokea, lakini yani ni historia ndefu hata sijui lakini tutafika tu kote, ila kifupi sina mume.
Imeleta hitilafu. Una mume. Okay, kwa hiyo sasa hivi unalea tu mtoto wewe kama wewe mwenyewe.
Ya, mtoto wangu mkubwa yuko shule.
Okay. Umetokea katika maisha aina gani? Ya kitajiri, ya kimaskini au nipo katikati?
Ni kati yapo ya kati tu, sio ya kitajiri, sio yale ya chini sana, lakini ni ya kati, maisha ambayo Mtanzania anaweza kaishi, at least sio mbaya sana, ila ni ya kawaida tu.
Okay. Umesoma mpaka level gani?
Mi nilishia form 2.
Form 2. Why uliishia form 2?
Mi nilishia form 2 babangu alipofariki, so unajua mtu kulipia ada, uweze kwenda shule, ikawa kidogo changamoto, hamna mtu atakaye kukea kwa chochote kile. Kwa hiyo nilishia hapo, nikawa ndio mwisho wa siku kupata ujauzito, mtoto huyo hapo, ya nikapata mtu, kwa hiyo nilishia hapo kutokana na pesa.
Na mama wakati huo alikuwa yuko wapi?
Mamangu alifariki pia.
Mama alianza au baba ndo alianza?
Alianza baba, akaja akapataga mama.
I see. Pole sana. Wakati umepata ujauzito, ulikuwa form 2?
Asante sana.
Au ulikuwa una miaka mingapi?
Tunajua tena hapo.
Ulikuwa ushajitambua tayari au ulikuwa bado mdogo wakati umepata ujauzito?
Nilikuwa nimeshajitambua. Nilikuwa miaka 17.
Kama miaka mingapi hivi kwa kukadiria? 17. Okay.
17.
Siku hizi watu wanazaa bado wadogo. Kwa hiyo sishangae ukiniambia miaka 17, lakini ni midogo pia tukiangalia kwa upande mwingine.
Yeah.
Wakati umepata ujauzito na ulipoenda kumwambia mzazi mwenzio for the first time, alikubali hiyo mimba au ilikuwaje hadi huyo mtoto kuweza kumlelea mpaka sasa hivi?
Alikubali na tukawa tunaishi wote, yani vizuri sana, maisha yalikuwa ni mazuri sana, yenye furaha na amani. Ya tukapanga huku Mtongani, ya tukawa tumepanga hapo, tukatoka hapo tukahamia sehemu ya pili, Mungu akabariki, tumekuwa tumejenga nyumba yetu tu nzuri. Na ambayo sijaishi maisha mabovu. Tumeishi sehemu mimi kupanga, yani mpaka nafika umri huu nimepanga mimi sehemu mbili tu. Kwanza ya pili tunahamia kwetu. Sasa tunajua tena mambo yanakuja yanabadilika hivyo, lakini niishi naye maisha mazuri sana yenye furaha sana.
Okay. Familia kama familia, kuna familia upande wa baba na familia upande wa mama.
Yes.
Wanakisapoti iko unachokifanya na walikuwa proud na wewe baada ya kukuona katika kazi zako, au ni zile familia ambazo zinasema sanaa ni uhuni tu, sanaa ni nini, sanaa it's nothing. Unajua eh?
Yeah.
Unajua kuna watu wengi wanachukulia sanaa kama ni uhuni, lakini hawajui kwamba sanaa ni sehemu ambayo pia watu wanatafutia riski na watu wanaelimika pia, ukiachana tu kwamba watu wanatafuta riski.
Yeah. Kwangu mimi ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Hata nafanya sanaa wakati niko na huyu mzazi mwenzangu. Ya familia yangu ni familia ya Kikristo sana, watu ambao wanamjua sana Mungu. Lakini mimi sanaa napenda sana. Hata nikilala naota na shoot nafanya nini, kwa hiyo ilikuwa inanichanganya akili, siwezi kuacha.
Ushawahi kutumia bangi?
Ah, no. Sijawahi. Huenda nikatumia, lakini sijawahi.
Kweli?
Ya basi sijawahi.
Hujawahi kutumia bangi kabisa yani?
Ah, no.
Mbona kuna watu wanakuambia wewe bwana mimi niweze kushoot baada hapa mpaka nipate kitu fulani. Wewe una hiyo attitude?
Hiyo tu ni akili ya mtu alivyoiweka yeye mwenyewe. Yaani alivyojiwekea yeye mwenyewe utaratibu wake. Mwingine kwenda kurekodi hata studio bila kunywa pombe kidogo hawezi kurekodi. Lakini mimi narekodi.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo Zuwena, unaniambia kwamba ulikuwa na mwanaume na kuna kipindi fulani mliishi maisha furaha sana, si ndio?
Yes, ndio.
Huyo mwanaume mpaka mkaja mkaachana, ni tukio gani ambao zito alilikufanyia na likakuumiza na unalikumbuka miaka yako yote na hutokuja kulisahau, na ambalo pengine utahitaji leo ndugu mtazamaji aweze kujifunza kupitia hilo tukio ambalo lishakukuta na likakuumiza, likakuvunja moyo wako?
Hilo tukio ambalo sitakuja kulisahau katika maisha yangu, kutana na mwanamke amevaa nguo ya mume wangu.
Ulikutana mwanamke ambaye amevaa nguo ya mume wako?
Yes.
Na ilikuwaje kuwaje? Yani ulikutana naye labda ndani au mazingira aina gani?
Hiyo siku ilikuwa ni siku ya sikukuu. Nikawa nimemwita dada yangu, alikuja nyumbani kunitembelea kwangu. Sasa ikafika muda mchana, tunajua kuna sehemu kutoka ba kuna sehemu kuna baa hapa mtaa wa pili hapo nyumbani kwetu. Baadaye njooni mimi niko hapa sehemu fulani. Tukawa tumetoka pale. Tata akutuita yeye. Ngamba twende hapo sasa dada yangu yuko anapenda kutoka toka, mimi nilikuwa ni mtu mpuuzi fulani hivi. Mimi kama sijaenda kushuti kwenye sanaa, nikirudi nyumbani mimi sinaga muda kwenda kutembea, siko jirani, siko nani. Mimi nakaga ndani pa naangalia mamovie nini nini. Basi imeisha. Kaja dada yangu ambaye twende tukakaa tapacha ukaga ndani kila siku na twende tukakaa kwenye sehemu ya pili kuna baa. Tukaenda hapo. Ila nimekaa kaa hivi, nageuza hivi jicho hivi naona mdada. Hii nguo mbona kama naifahamu? Lakini nikasema acha niji control, nisije ugomvi, kumbe nguo zinafanya nini?
So ya Mume wako.
zinafanana. Nikasema hapana. Nikakaa nikamwambia dadangu hii nguo hii naifahamu, hii nguo ni ya nani? Ni ya mume wangu ya Bakarosi. Akasema kweli? Nikamwambia kweli na uhakika. Kiani nikiangalia naona ndio hii. Nikasema hapa nisifanye nini? Nisilete vurugu. Mimi sipendi sana kugombana na mtu. Ngoja niende nyumbani nikaiangalie. Nikikosa ndio nitarudi nitafanya chochote. Ile naondoka, kumbe naye mhusika si yupo hapo hapo. Akashajua huyu kuna kitu kakiona na kajua ile nguo si ya kwake. Kwa hiyo kashajua huyu anaenda kule kuenda fanya nini kuhakikisha. Sasa akaisema dada yangu ndio fanya nini? Anaenda uchonganishi pale. Akaanza kuleta vurugu, matusi, nini. Ni sitakuja kusahau. Kosa ni la kwake lakini alileta yani naumiaga sana.
Nice.
Yaani mtu ambaye sikuwahi kufanya chochote kwake kibaya, sijawahi kumdaba kumsaliti au nimefanya kitu chochote kibaya au ni kitu, lakini kuvaa nguo yake anampa mwanamke.
I see.
Hicho kitu kinaniumiza sana. Lakini nilijitahidi kuzuia hasira zangu nisifanye kitu kibaya, maana saa nyingine ingetokea hata kitu kibaya mtaani. Yeah. Kwa hiyo nashukuru Mungu alinisaidia. Ile kitu ilikuja iliisha. Nashukuru Mungu. Mambo mengi sana, sio hicho mengi.
Na tukio gani lingine ambalo alikufanyia ukiachana na hilo? Mpaka ukasema sasa mimi sasa hivi inatosha, naweza nikaendelea na maisha yangu mengine?
Kuna mwanamke wanaita mwanamke nyumbani. Unaweza ukatoka ukakuta nguo za ndani za wanawake ziko chumbani.
Nguo za ndani kwa mwanaume wako wa ndoa.
Kabisa.
I see.
Ziko chumbani, nguo za ndani wameziacha, mtu kaondoka kaacha nguo. Yaani vitu vingi vibaya, yani vibaya, akawa anarudi saa, mtu anarudi asubuhi, kimuuliza ana paniki. Yaani hicho ndio kitu, yani kifanya mimi na yeye tufanye tuachane.
Kile ukaona kwamba mimi hapa nilipofikia basi.
Yeah,
na mtoto sasa ilikuwaje?
Mtoto wangu yupo shule anasoma.
Mwanamke mwanaume?
Wa kiume.
Wa kiume. Mtoto alijua kwamba baba na mama wameachana au mlimficha?
Alijua, saizi ndo ameelewa sasa.
Ameelewa sasa. Na unaishi naye mpaka sasa hivi?
Yeah, mtoto wangu naishi naye, sema anakaa shule sana mara nyingi.
Ukimwona mtoto wako unajivunia nini kutoka kwake?
Najisikia raha, ni mtoto wangu, ni mtoto ambaye ni mwelewa sana. Hata kupigia simu hivi, nikitaka kitu, mama, vipi uko poa? Ambaye niko poa. Utakuwa na 10,000 hivi hapo au shingapi, hata yote 50,000 utakuwa nayo. Lakini sio sasa hivi. Wewe ukipata utaniambia, utanipa, na shida nayo huko shuleni. Yaani nashukuru Mungu ni mtu ambaye muelewa, anajua. Hata ukiwa una, anajua mamangu ana kitu atanipa. Kama una leo utanitumia.
Mwanao ukikaaga naye, maswali mengi ambayo huwa anakuuliza wewe kama mama ni maswali aina gani?
Mara nyingi tu ananiambia mamangu utafika mbali, pambana, fanya kitu kizuri utafika mbali. Basi.
Ni mtoto ambaye anipa nguvu sana kufanya kitu.
Okay.
Yeah.
Huyo mtoto bado anampenda babake au kwa sababu ukikaa na wanajua watoto wa kiume na kuangalia na watoto wa mama, inakuwaje kwa upande wake mtoto?
Unajua itakiwi kumpa mtoto kitu kibaya. Ya, babake niambie ni babako anakulipia ada pia. Kwa hiyo inabidi umheshimu sana. Na umjali.
Okay.
Anachokuambia msikilize. Kwa hiyo sijamweka awe anabague huku huku, sio no. Wote ni wazazi wake.
Okay.
Ya, binadamu tunakosea, huwezi jua kesho itakuwaje. Kwa hiyo mtoto wangu anapenda wazazi wote, ila ananipenda sana.
Jamani, tulikuwa na Zuwena Platnumz. Naendelea kuwakumbusha jamani, msiache kuweza kujisajili kupitia PMBet kwa sababu ni betting pekee ambayo unaweza kubeti na kuweza kujishindia pesa kila wiki pamoja na kuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kujishindia Toyota ST. Na kule kwenye Royal Win Plus jamani, Harrier bado zipo za kutosha, Nissan X-Trail zipo za kutosha, ni wewe tu. Michezo ya kasino ipo ya kumwaga sana. Jamani, ndugu mtazamaji, nadhani mmemsikia dada yetu Zuwena Platnumz katuelezea mambo mengi sana, lakini kuna moja ambalo mimi nilitamani sana siku ya leo pia kuweza kulifahamu kiachana upande wake wa kimahusiano na mambo mengine ya kifamilia. Sanaa yako, unajua kuna vitu vingi sana umepitia na changamoto nyingi sana.
Yes.
Kuna hapo ambao walikukubali katika sanaa yako na kuna hapo ambao walikukataa na kuna hapo ambao hawakutegemea kwamba leo Zuwena angeweza kufikia level fulani. Walikuwa wanakuona kama buja buja hivi, unajua zile. Mimi naelewa kwa sababu ni msanii na nimepitia hayo.
Kabisa.
Ni kitu gani kizito ambacho ulipitia katika sanaa yako na pengine kilikuumiza na utahitaji pia wasanii wenzio wajifunze kupitia hilo kikakupa ujasiri kuweza kufikia hapo ulipo?
Yeah, viko vingi lakini nitasema tu labda kimoja au viwili. Ya, unajua sisi tunafanya sana movie, achana ma video vixen, unaenda huko sometimes kuna watu wengine mnavimbiana huko, mtu mwingine anakuvimbia afu hana lolote lile, lakini unaona fresh kitu na maisha yake.
Sure.
Ya, nakumbuka ilikuwa mwaka mmoja tuendaga mkoa mmoja kwenda kushoot movie.
Okay.
Ya, unakuta director anakuita hapa usiku umelala.
Usiku hapo?
Oe, njoo bana kuna script hapa usome. Sasa mimi si mwanajeshi, mimi siogopagi hata naingia jeshini. Lakini najua mimi ni Mtanzania ambaye nina haki na yaani sina kitu chochote kibaya.
Sure, eh?
Nikamwambia fresh.
Director akakuita usiku.
Oya njoo mwanangu hapa kuna script hii hapa na hii hapa.
Uende ukasome script.
Hizi utani unaweza kushoot asubuhi. Ah, sasa sikia sasa. Oh, sio ah, oe. Mimi natoka nyumbani nishafanya maombi, nimesali.
Sijakuelewa hapo sasa, sikia sasa wewe.
Ah, sikia sasa hizo ushakuelewa. Sasa mtu anakupa vipengele.
Nieleweshe. Kwa hiyo director alihitaji mzigo.
Ah, anahitaji director.
Alikuhitaji kimapenzi director, kumbe haikuwa script.
Alinipa saa script zile sawa, lakini na vingine na mambo mengine.
Alikuwa anahitaji an extra.
Bwana mimi hapa sijui nini nataka tuwe wote tufanye nini. Sasa kushingia mkiwa wote kama mtalala, mtafanya vita, mtafanya uzinzi, mtafanya. Afu kiangalia mimi nimetoka nyumbani, hadi hata pastor wangu ajue nimeenda wapi na kaniombea. Nikikumbuka mbona nimeombewa mimi afu nifanye hichi kitu kwa ajili ili nishoot hii kazi. Kaamba hii sio kweli. Ile siku
Yaani yeye alikuwa anataka kwamba sawa, nitakupa script uende ukaisome na uweze kuplay part kwenye hiyo story, lakini pia nakuhitaji kimapenzi.
Kimahusiano, kimapenzi. Lakini sasa mtu
Yaani hiyo inaonyesha kabisa wewe nikakutamani, si ndio maana yake?
huko ni kutamani, yani kumtamani, sio kama kumpenda mtu, ni kutamani mtu ufanye naye hivyo vitu, mwisho wa siku ushajaribia hata maombi yako. Unajua kama kufanya hizo zinaa hata kitu zinakatazwa eh.
Yes.
Ya, sasa mimi nikaona mimi nimeombewa afu nifanye hichi kitu kweli. Sasa kesho yake sasa naenda kushoot sasa kesho yake. Nikapewa sini. Sini haimaliziki, labda utatoka hapa utaenda hapa. Ah, sasa nilikuwa matusi hayo.
Alikutukana sana.
Sana. Sasa nimemkataa.
Alivyokutukana ulijisikiaje yani?
Kasema no.
Ulimjibu? Ulimfanyaje?
Sikumjibu. Unajua kama una shoot pia na nani huku, unajua wasanii mtu anatokana sana lakini unaona fresh unapotezea. Unajua kumbuka kwa nini ambia nikamwambia mbona uliniambia niishie hapo, ukaniambia nifike hadi huku, sasa mbona unanitukana kwa sio nielekeza niambia nikitoka hapa nije hadi hapa.
Yeah, kiustaarabu.
Ah, mambo gani tu unakuwa mwelewa tu mambo sio nini. Yaani kasema matusi kwa ajili ya hichi kitu hichi kweli. Nikitokea mtu akashangaa ni hichi tu hakuna kingine. Nyie mna lingine au ni haya haya? Nikamwambia da kausha hamna kitu. Lakini nashukuru nilifanya ile kazi. Ile kazi iliruka ilikaa kama miaka 4 hivi. Ile kuruka kama mwaka jana hivi ilikuwa imeruka pale Azam.
Niliruka ile kazi lakini ilikuwa ni kwa shida sana ise.
I say pole sana.
Kwa hiyo nikasemaga hicho kitu, najua kila kitu kinawezekana kama unahitajika wewe, cast yako inahitajika kufanya kitu. Fanya tu kitu kizuri wewe mwenyewe. Usitoe mwili wako hata bila kumtu wewe kumpenda kwa ajili eti yeye ya kitu fulani.
Kwa ajili ya kitu fulani. Sure.
Unacheza pale ni wewe, sio yule pale. Kwa hiyo wasanii wengi wajifunze sana hicho kitu. Yaani wajifunze. Unaweza utakuja kufa, pata magonjwa, ukafa kabla wakati wako. Kwa hiyo ni kujitunza tu mwenyewe, kujua mimi sanaa yangu, uamini sanaa yako ulionayo.
Amini, yes, amini kipaji chako kwa sababu anasema kipaji hakiozi.
Yeah. Hakiozi.
Okay. Jamani, tulikuwa na ZUWENA Platnumz na naona muda wetu umetupa mkono. Kikubwa kwamba mimi naweza kusema nimejifunza vitu vingi sana kwa dada yangu hapa Zuwena, ila pia ni mama yangu kwa sababu mwenyewe mama yangu anaitwa Zuwena. Kwa hiyo heshima sana kubwa kwako mama.
Asante mwanangu, kwa nimefurahi mwanangu, ufanye kazi vizuri hapa.
Okay.
Uheshimu wenzako, uheshimu sana.
Okay.
Najua mwanangu una tabia nzuri. Ya, ila nataka upate mme ambaye anajielewa, mrefu, ili mtoe watoto warefu.
Okay. Okay.
Mwanangu wewe ni mfupi kidogo. Nitakutafutia mme hapa hapa.
Okay, shukran sana na kushukuru sana madam wangu, mama wangu ZUWENA Platnumz.
Sawa sawa.
Jamani, najua wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha The Heartbreak mmejifunza vitu vingi sana siku ya leo kupitia kwa dada yetu ZUWENA Platnumz, na mimi pia binafsi nimejifunza vitu vingi sana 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 ambavyo vimenijenga kiakili na kimwili pia. Hivyo basi, kama kawaida yangu, nitamaliza kusema ya kwamba jamani, heshima ndio kila kitu. Heshima hainunuliwi. Heshima inaanza na wewe. Hivyo basi ukianza kujiheshimu wewe, ndio watu wengine watakuheshimu. Usizani kwamba wewe mwenyewe hujiheshimu afu utategemea heshima kwa watu wengine.
Haiwezi kutokea kama.
Hakuna kitu kama hicho. Hivyo basi nitoe shukrani sana kwa timu yangu, Director Didi, kwa kuweza kukamilisha ile swala zima hapa pamoja na Mr. Alex, mtu makini sana, na bila kutokusahau ndugu kipenzi kabisa, kakangu kipenzi kabisa Nyoni, mtu mfupi Tanzania nzima. Namkubali sana kwa sababu
Wow, ana kipaji. Ni mfupi Tanzania nzima.
ni mfupi Tanzania nzima. Kikweli ananikosha sana na namkubali sana.
Jambo la kumshukuru.
Hivyo basi niseme shukrani sana. Bye bye, tukutane next time na mgeni yetu mwingine.
Bye.
Jargayo.
The Heartbreak only on PMTV.